Unajua unene uliopitiliza kiasi ni hatari kwa afya yako? Karibu katika Dondoo za Nyikatimes, nitakujuza madini kuhusu faida ya mazoezi. Niko na Kalipa ndo wananifanya na tetema humu ndani. Mimi ni Magdalena Festo. Leo ngoja nikufahamishe baadhi ya faida za mazoezi. Huenda unafahamu au la, lakini si kwa undani kama ambavyo nitakujuza leo. Faida ya kwanza ni kudhibiti uzito wa mwili. Uzito wa mwili kupita kiasi ni athari kubwa ya kupata magonjwa yasiyoambukiza. Kufanya mazoezi inasaidia mwili kupata msisimko, kwa hivyo humaliza mafuta yaliyoganda kwenye mishipa. Jambo la pili, kupata usingizi mtulivu. Mazoezi husaidia mwili kutulia na kupata usingizi mtulivu, kwani usingizi unasaidia kurekebisha sehemu za mwili na pia kuzipa nguvu kinga mwilini. Jambo la tatu, kuzuia magonjwa yasiyoambukiza kama vile saratani na kisukari. Jambo la nne, husaidia kuwa na misuli yenye nguvu, kwani misuli huwa imara na kukuwezesha kupambana na hali ngumu. Wale wenzangu na mimi wa kuprint ama kutembea umbali mrefu, natumai tumeelewana. Jambo la tano, kudhibiti cholesterol mwilini. Cholesterol ni mafuta yanayojihifadhi kwenye mishipa ya damu. Sasa nikufahamishe, nguvu ya mazoezi husaidia kuondoa yale mafuta sumu mwilini na kuongeza yale muhimu. Jambo la sita, wale watu mnaotaka ngozi zenu zinawiri, ngoja niwafahamishe. Faida nyingine ya mazoezi ni kuboresha afya ya ngozi. Kuna kale kamsemo kanasema, jamani mimi fulani ngozi yangu imeglow. Basi ujue huyu anafanya mazoezi, kwani mazoezi husababisha ngozi kuwa safi na yenye afya, yaani huonekana changa. Faida nyingine ni kurahisisha viungo vya mwili, mifupa kuwa na nguvu na kadhalika. Hebu tuambie faida nyingine ya mazoezi unaifahamu hapo kwenye comment. Tukutane wakati mwingine kwenye Dondoo za Nyikatimes. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter tunatumia jina Nyika Times, huku Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Jina langu ni Magdalena Festo, usiache kufanya mazoezi. Lakini nimesahau bwana, tuko na Kalipa ndo amenipa shavu ya kunguruma humu ndani. Kwa heri kwa sasa.